Nakukaribisha katika sehemu ya pili ya somo letu zuri sana, ondoa na weka mpaka mpya katika maisha yako. Sasa sehemu hii ya pili tunaenda katika mfululizo wetu. Tulitoka sehemu ya kwanza, ya pili ya mkakati nini cha kufanya. Kwa hiyo kama hujasikiliza sehemu ya kwanza, basi sikiliza sehemu ya kwanza, alafu sehemu ya pili unamalizia. Mungu akubariki sana. Jambo la tatu, maombi ya vita. Maombi ya vita ni muhimu sana ili mpaka ulioondolewa upate kurejeshwa katika ulimwengu wa nyama. Kwa hiyo maombi ya vita ni muhimu sana. Kumbuka, hakuna mpaka usio na ulinzi. Adui atakuwa ameweka walinzi ili kulinda utawala wao juu ya maisha yako. Unapotubu na kuitia damu ya Yesu ifute mpaka kwa imani, huwa inakuwa. Ukisoma kile kitabu cha Danieli ule mlango wa 10 na ule mstari wa 12 mpaka 13, Biblia inasema hivi: ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ulipoweka, siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa haya yalikuwa ni maombi ya Danieli. Danieli baada ya kupata ufahamu, muda wa kukaa katika maisha ya kitumwa umeisha. Aliamua kuingia katika maombi ya toba na maombi ya vita. Neno linatuthibitishia kwa tangu siku ya kwanza ya maombi yake yalijibiwa, lakini hakupata majibu kwa sababu malaika aliyetumwa kuleta majibu alizuiwa na mkuu wa ufalme wa Uajemi. Kwa lugha nyingine, Daniel alivyoendelea kuomba na kuomba na kuomba, ndivyo malaika walikuwa wanapata matokeo, wanashuka wanashuka ili kumletea majibu Danieli. Na wewe katika maisha yako, kwenye maombi ya vita usiache mpaka kitu kitokee. Kwa kadri unavyoendelea kuomba na kuomba, maanake unaruhusu malaika katika ulimwengu wa roho kukupigania na kukutetea na kufanya vile vitu ambavyo vilikuwa viwezekani viwezekane. Kwa hiyo kumbuka, tangu siku ya kwanza unapofanya maamuzi kwa uaminifu kabisa na ukaingia kwenye toba, Mungu anakusikia. Kwa hiyo unapoendelea na maombi ya vita, uwe na uhakika kile unachokitaka ambacho Mungu alishakipanga tangu mwanzo kinakuwa. La nne, weka mkakati wa kumiliki eneo jipya. Wakati unaendelea na vita, huku unaendelea kuweka mkakati wa kumiliki eneo jipya. Maanake tayari kulikuwa kuna eneo ambalo Mungu alikupa, lakini kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu mpaka ukasogezwa. Sasa umerejesha ule mpaka. Kwa hiyo sasa lazima uanze kumiliki lile eneo. Kama wewe mpaka wako uliondolewa, na huo mpaka ambao wewe uliondolewa ambao unataka urejeshwe ulikuwa ni mpaka wa maisha ya kimaskini, ukuumbiwa kuishi maisha ya kimaskini. Kwa hiyo sasa unataka uhame kwenye maisha ya kimaskini, uishi yale maisha ambayo Mungu amekusudia. Lazima uanze kuweka mkakati wa kuishi hayo maisha. Lazima anza kufanya vile vitu ambavyo huko nyuma ulikuwa huwezi kufanya. Anza kubadilika ulivyokuwa unawaza huko nyuma. Sasa anza kuwaza tofauti. Anza kuwaza mawazo ya kitajiri. Anza kuwaza mawazo makubwa, kufanya vitu vikubwa. Anza padogo kwa vitendo, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Kumbuka, adui pamoja kwamba umeshamshinda, lakini usipojipanga atatamani arudi tena, atawale maisha yako. Kwa hiyo maisha ya vita ni maisha endelevu, ni kupambana kuhakikisha unafika. Kuzomewa kutakuwepo, kudharauliwa kutakuwepo. Usisikilize hizo, kwa sababu hizo ni mbinu za adui kukuzofisha. Yanaweza akasemwa maneno, huyu wa kufanya biashara hii, hapo hamna kitu. Usisikilize kauli za dharau. Nehemia mtumishi wa Mungu alipambana na pamoja na wenzake wakajenga Yerusalemu, mji uliokuwa ukiwa. Walizomewa sana, walizarauliwa sana, lakini hawakuangalia hicho. Waliangalia kile walichokielewa. Hatutaki ukiwa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hata wewe ukikataa umaskini, umaskini unaondoka. Hata wewe ukikataa magonjwa aina yoyote ambayo yanakufuatilia yanaondoka. Hata wewe chochote kile ambacho hutaki kwenye maisha yako, ukishafuata hizi hatua na ukaamua kuishi na kuweka mkakati, unatoka. Ushauri wa mwisho, pata maarifa ya kutosha ili uweze kumiliki eneo ambalo Mungu amekurejeshea. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndio Biblia inavyotukumbusha. Kwa hiyo maarifa yatakusaidia namna ya kuwekeza, namna ya kulinda kile ambacho Mungu amekuwekea mikononi mwako. Kwa hiyo maarifa ni mtaji wako. Mungu akubariki sana kwa wewe kusikia hekima hii. Mungu akutunze na Mungu akupiganie. Amen.